Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 23 kutoka wadi ya Lugulu eneo bunge la Butula amejitoa uhai kwa kujirusha katika mto wa Lasi eneo bunge la Nambale baada ya kushauriwa kuacha pombe. Robert Malala anaarifu zaidi.
Inadaiwa kuwa mwanaume huyo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha kiufundi cha Bushiangala Kakamega ametekeleza kitendo hicho alipokuwa amelewa kupindukia, kisha jamaa familia yake kumgombeza na kumshauri kuachana na pombe, hatua iliyompelekea kuingiwa na hamaki na kujirusha kwenye mto huo. Kulingana na Eric Were ambaye ni mwajiri wa mwenda zake, waliraukia katika eneo hilo kukata miti ya mbao, japo jamaa huyo alikuwa mlevi kupindukia na kukwazwa na ushauri wa familia yake, kisha kujitia kitanzi kwa njia ya kutatanisha.
Anaitwa Bernard Wanjiri, anasoma Bushiangala College. Huyo mtoto alikuwa anafanya kazi at least kutafuta pocket money, lakini asubuhi ya leo nilipofika kwa kazi nilipata alikuwa amelewa chang'aa. Nikapigia dada yake simu, dada yake akatuma kijana akampelekee simu waongee. Yule alikuwa anamsomea kwa nini anajiingiza kwa vitendo vibaya vya kukunywa chang'aa ili hali ni mwanafunzi wa shule. Lakini kupita kitu mita 3-4, na tuna mzee mmoja alikuwa nao hapa mtoni na wengine walikuwa wanalima hapo akipalia miwa, wakatuambia kijana aliwapita, wakijaribu kumsalamia hakuitikia. Hao watoto wakasema kwamba alipofika hapa kwa miwa alijitupa kwa mto pamoja na viatu alikuwa nayo, boots na kila kitu alikuwa naye. Alikuwa amelewa sana, aliona hiyo ushauri ilikuwa mbaya.
Kwa upande wake Francis Wanje, babake mwenda zake, kisa hicho kimemwacha kinywa wazi kwa kuwa kijana huyo amekuwa mpole na mtulivu ambaye familia ingemtegemea katika siku za usoni.
Kufika nyumbani nilikuta kama watu wamejaa kwa boma. Nikasema hapa ni kubaya. Kaniambia Bernard amejirusha kwa mtoni. Nikauliza kwa nini? Nikapanda pikipiki kuja hapa kujua. Mimi nasikia ati dada yake alimsomea na yeye akawa na hasira akakuja kujirusha kwa maji. Hii tabia ya kunywa pombe hii ninasikianga tu, na ukimuuliza yeye anakataa kunywa pombe. Yeye ni mtoto mpole sana, hana maneno mingi. Mimi ningeomba tu serikali tusaidie ili tupate hiyo mwili kama ijaharibika.
Bonventure Onyango ni mmoja wa mafundi ambao wamekuwa akifanya kazi na kijana huyo, na anafichua kuwa amekuwa na mazoea ya kulewa kila akiingia kazini, hali ambayo imechangia kwa maafa hayo.
Lakini kwa kazi, tangu tuanze kukutana naye kwa kazi, uwanga anakuja asubuhi kama amekunywa. Hata mimi leo amenipanga na yeye kazi, nikaambia boss ya kwamba mashine kufanya na huyu jamaa ni hatari, mpangie kazi nyingine, sababu anaweza jikuta amekatwa bila kujua. So hasira hii, kitu chenye kimepandisha hasira sana ni pombe, sababu hiyo vitu ameambiwa tu ni ushauri. Ukishauriwa tu na unafanya kitu kama hii, pombe ndio imemuongoza, hakukaa chini akafikiria. Mimi ningependa kuambia vijana, kama ungali huko na umri wa chini ya miaka hata 30, tafadhali ningesema tusijiingize kwa pombe mapema. Pombe inatakana mtu pengine amekoma tayari ashakuwa na familia, na hata ukiwa na familia sio atuingie tu kwa pombe, lakini kulingana na hali vile iko, vijana wengi wa shule wameingilia pombe, wacha hata pombe peke yake, hata bangi wanavuta. Na ningeshauri tu yule mwenye wako hapa na ungali under age ya kusaidiwa na wazazi, tuachane na pombe, tupatie wazazi morali ya kusaidia.
Hata hivyo, kulingana na utamaduni wa jamii ya Marachi anakotoka mwenda zake, jamaa wa familia hii watalazimika kukesha katika eneo hili hadi pale ambapo mwili wa marehemu utakapopatikana.
Mimi hali kama hii, kitendo kama hii ikifanyika, mimi kitu inajua watu wenye familia ya marehemu inatakani ikeshe mahali hapa mpaka ile siku yenye marehemu atapatikana. Ila inatakana kondoo, ng'ombe na pesa kwa watu wenye wamepata mwili.
Kulingana na hii hali, Ni kawaida tutakesha, haswa sana wenye walikuwa naye huyu kijana.
Ni kisa cha kuhuzunisha ambacho kinabainika wazi ya kwamba kimetokana na uraibu wa pombe, na sasa inasalia changamoto kubwa zaidi kwa wazazi kuweza kuelekeza watoto wao kujitenga au kukoma mambo ya uraibu na unywaji wa pombe. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, tukisonga mbele, wakazi wa soko la Misikhu na viunga vyake